Ni siku nyingine na tumepata bahati ya kupiga story na ISSA AZAM, mmoja ya mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz. Inakuwaje mzee?
Kwa uwezo wa Mungu alhamdulillah. Kwa uwezo wa binadamu panakucha hapakuchi. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu tunapambana na maisha ya Kitanzania. Na kweli ni kwamba hali ni ngumu sana. Hali ni ngumu sana mpaka inafikia hatua dada zetu hawa tena huwezi kuwatania. Ukiwatania unampenda anafanya kweli. Ukimwambia njoo nisalimie anakuja kweli. Kumbe ni utani tu. Kwa hiyo hali ni mbaya sana na tunawapenda sana, lakini mimi niweze kuomba radhi kidogo kwa dada zetu kwamba ni mtu ambaye na utani sana. Kwa hiyo nikiwaambia hai wasijui kama nawapenda, kwa sababu tayari ni baba mwenye watoto 6 na familia kubwa kabisa. Kwa hiyo majukumu yangu ni mengi sana ya kitaifa, na chini ya uongozi wa Mama Samia, akiwa uongozi ambao umetukuka, uongozi mzuri mkubwa unaojali maslahi ya wananchi, tupo na kazi inaendelea. Yeah.
Issa, ukitaka kujitambulisha sehemu alafu useme kwamba bwana mimi ni mtu ambaye niko karibu sana na Diamond,
Mimi ni kijana anaitwa ISSA AZAM, ni influencer wa Platinum. Moja ya shida ambayo mimi napata, kuna DM nyingi sana. DM nyingi sana. Ukasoma hapa maana 99 plus. Yani zinaendelea nyingi sana, ni zaidi ya inaenda huko miaka.
watu wanasemaje?
Wengi kazi, wengi hai, wengi maisha, wengi msaada. Na Diamond Platnumz ni mtu ambaye anasaidia watu kwa roho moja, mtu ambaye amewatoa watu kwa roho moja, na ndio maana wala zeki wala umoni anakuwa imoro, hapana, kwa sababu ana roho nzuri. Ukiona mtu yote anazeeka ujue ana roho mbaya. Roho mbaya inakufanya uzeeke mapema sana. Kwa hiyo moja ya mtu ambaye nguli, kijana ambaye anajua nini anachokifanya ni Platnumz. Simba, Mungu amjalie sana maisha marefu. Ni mtu ambaye sisi kwetu ana tuinspire sana vijana, sababu kaanzia chini na sasa hivi yuko juu, yuko top kabisa. Na shida sio kuwa juu tu, shida ni kumaintain pale juu na kama muda gani. Mondi kaweza, amekaa pale miaka mingi, miaka 12, 13 sasa inaenda. Kwa hiyo Mungu amjalie sana, aendelee kupiga 15, 20 huko, na sisi tupo naye. Na huwezi kukaa na Diamond kama una roho mbaya, utaondoka tu, aidha mwenyewe au kwa kufukuzwa. Naam.
Tunaona H Baba amerudi kwa Diamond Platnumz, tumeona amelamba diri. Una neno gani la kumwambia H Baba kule ambako alikotoka na sasa hivi ambapo yuko kwa Diamond Platnumz?
Hicho baba la kumwambia tu asiwe na roho mbaya, afanye kazi, akiona watu waheshimu mkubwa na mdogo, basi atafika mbali. Shida ni hiyo tu, kuwa asivimbe sana. Mimi niko na Diamond Platnumz na sivimbi. Niko mtaani, napiga makelele, napiga debe, nafanya kazi zangu za marketing, ubalozi wangu nafanya. Nafanya kazi na watu wote, naongea na watu wote. Nikiwa road, Issa atasimama, hata kama sikujui nasimama tunaongea. Siwezi jua una nini. Kwa sababu huwa namsikia sana bosi wangu, Simba anakuambia Issa, kila binadamu ana umuhimu wake. Kwa usitaki kubagua watu. Usibague watu kabisa. Ukibagua watu maisha yako yatakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunapata nyendo za tajiri wetu Diamond Platnumz kwamba kila binadamu ana umuhimu wake. Yeah.
Kwa H Baba amepata endorsement, lakini kwa Issa tumeona muda mrefu sana yuko na Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho umewahi kupata kwa ajili ya kwamba tu uko karibu na Diamond Platnumz?
Actually mimi ni mwanafamilia. Diamond kanipatia vitu vingi sana. Sana sana. Nikisema niongee hapa kwanza inaniletea vita. Nikisema niongee hapa inaniletea shida kwa Watanzania. Kitendo cha Simba kwa kunipa gari tu ilikuwa shida sana. Baadhi ya watu wengine ukiwasalimia wanakunja. Yaani kwa nini umpe gari Issa? Kwa nini Issa? Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Mimi ni mwanafamilia na nimekuwa napokea watu pale. Tunawapa kazi na tunapambana kwenye kazi zetu. Na nashukuru Mungu sana Diamond kwa ameniheshimisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu mimi namwombea dua tu, tuko naye na tutakuwa naye mpaka mwisho wa maisha yetu. Yeah.
Jana ilikuwa ni uzinduzi wa nyimbo za Zuchu, Joro pamoja na Fire. Lakini baada ya uzinduzi kumekuwa na story nyingi ambazo zina trend kutokana na video ambazo zina trend za Diamond na Zuchu. Kwa upande wako unazizungumziaje?
Diamond na Zuchu wanafanya video na nyimbo hii kama mara 4 au 5, na wanafanya kwa uhalisia wenyewe. Sio mna act act tu act.
Yaani mkiachia ngoma sio mna act. Na ukiact kweli kweli inasaidia ngoma kwenda. So una act kama wapenzi afu mnakaa mbali, hapana. Mna act kama wapenzi kweli, mnakuwa kama wapenzi, yani mna act kweli. Kwa hiyo ngoma zao ni nzuri na ni kali sana. Ingia kwa Zuchu hapo ukasikilize. Kwa hiyo ngoma kali sana, yani ngoma ambazo sio kifuani, sio unanilamba, sio lazima kweli uact. Sasa huwezi kifuani ndio unakaa kwenye meza. Kifuani unakaa kwenye kiti. Kifuani kaka, kifuani kweli. Lamba kafanya kama kweli unalamba. Hii sio mpenzi kabisa, yani kifua chako mpe. Kwa hiyo act kweli kama una act. Usi act juu juu. Naam.
Watu wanasema kwamba hata kama kwa act lakini Diamond amezidisha kwa sababu yule ni mfanyakazi wake.
Na ndio maana akawa Diamond. Tofauti na mtu yote, yani Diamond haja kuact uongo uongo. Ana act mambo ya ukweli ili aende. Sio kama ile tatizo kwetu Mbagala. Ameact wapi ile?
Bagala.
Hey, Mbagala. Kwa hiyo ana act kama kweli. Jalalani pale, chafu nini? Afu ile nenda kamwambie kapendeza msafi. Yaani una act kweli. Sio nenda kamwambie ndugu yangu Mbagala uko Buguruni. Vipi? Act kweli. Kwa Simba sisi tunapenda ana act kweli. Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Period.
Lakini mazoea, yani mazoea jinsi ambavyo ukiangalia wamezoeana sana.
Si ndio maana ya kazi? Kwani kuna kazi bila kuzoeana?
Watu wanasema tabia ya Diamond pia na
Kaka, yani kazi ili hiyo kazi na hiyo nzuri. Mzoeane, mfanye kazi nzuri ili iende. Biashara.
kwa hiyo kwenye uhalisia hamna kabisa pale.
Hakuna uhalisia pale. Pale ni mtu na bosi wake.
Sasa kweli?
Mimi sikwambia ndugu yangu, za ndani nakupa hizo. Za ndani kabisa nakupa hizo. Mtu na bosi wake.
Katika viuno kabisa.
Baba, Diamond kishakuwa msanii mkubwa. Unamjua mwanamke wa Wizkid?
Hapana.
Basi mwanamke Diamond huwezi kumjua. Yaani sasa Diamond kishakuwa mkubwa. Kwa mahusiano yake ambayo ni personal hawezi kuyapost na ushamba.
Watu wanadai kwamba Diamond amemlipa Harmonize kwa hizi video kwa kumvalisha pete ya Kajala.
Hapana, hapana. Sisi hatuwezi kuongelea msanii wetu bwana mdogo. Bwana Imoro bwana, hatuwezi kumuongelea. Msanii wetu bwana mdogo anapambana na kazi zake, hatuwezi kumuongelea sisi bwana mdogo. Hatuwezi kumuongelea sisi kabisa.
Tumeona pia leo Ibraah ameachia albamu yake, alafu Zuchu pia ameachia nyimbo zake mbili. Watu wanajua wana tafsiri kwamba ni ushindani ambao unaendelea. Kwa upande wako wewe unazungumzia nini?
Nani?
Ibraah, msanii wa Harmonize.
Ndo nani? Ah, simfahamu kaka.
Sasa Ibraah mjui?
Kweli mtanisamehe, tumesimfahamu kweli. Kabisa.
Ibraah
Kweli simjui. Ibraah nini? Yaani ni makoronya? Ni nini yani? Ni viazi mviringo au ni mihogo ya kuchoma? Yaani sielewi ni nini yani.
Chinga.
Ah, simfahamu kaka. Yaani kama sio ile kweli simjui. Yaani kweli simjui kaka.
Ibraah mjui?
Kabisa simjui.
Au tukuonyeshe picha yake?
Yaani kabisa simjui kaka. Yaani sijui kabisa chochote, yaani sifahamu kabisa kaka.
Cha album kali.
Yaani kama swali lingine niambie, lakini sio hilo. Hilo sijui.
Lakini pia tuangalie mwenendo wa Diamond Platnumz. Ametoa nyimbo mara mwisho kutoa nyimbo ni muda mrefu sana. Tutegemee kitu gani kwa Diamond?
Hapo iko hewani, 4 kama 4 the EP bora kabisa na hakuna kama ile, na kama unabisha nenda kaisikilize. Bonge la EP, video kali. Sasa hivi tumesha video kama ni video 3 au 4 na zote video ziko kali kabisa. Kuna anaendelea kuachia video. Kwa hiyo ingia sikiza ngoma, ngoma ni kali sana. Nenda kwa Zuchu, ngoma ya Mbosso, Moyo, hakuna kama Moyo. Kwa hiyo hata ufanyeje kiki gani, hakuna kama Moyo. Ni Moyo 4 Zuchu.
Watu wanadai kwamba ukaribu wa Baba Levo na ISSA AZAM, ukaribu wa Issa ulianza zamani sana. Umekuwa kama ni mwanafamilia, lakini ukaribu wa Baba Levo ni muda mchache, lakini mafanikio ambayo ameyapata ni mengi sana tunayaona. Kwa Issa ni machache. Tatizo liko wapi?
Mafanikio kama gani?
Baba Levo ana pesa sasa hizi.
Ndio vizuri, ni heri kabisa ukiwa na pesa vizuri, na ni milango ambayo inafunguka kwa mwenzio, na unatakiwa useme alhamdulillah, Mungu amjalie, yeye akipata na sisi tutapata, atatusaidia. Lakini ukawa ukijua uko kwenye maisha, unaweza ukawa unapambana sana kama watu wa shimoni sokoni na hawana kitu. Alafu Unaweza usipambane sana, unagusi tu nje ya line unapata hela. Kwa hiyo kupata sio kupambana na kupata sio kuwahi. Unaweza ukawa umewahi na usipate, unaweza ukawa umechelewa na ukapata. Kwa hiyo kama yuko vizuri Baba Levo, na najua kweli anakaa gorofani yuko vizuri, ya one love sana, nataka wapate baba naye apate, Mwijaku apate, waishi vizuri sana na sisi tutafurahi sana. Sisi vijana wao tunawapenda sana na ni moja ya role model wetu wale, tunawaheshimu sana, na sisi kama vijana wa Simba tuna adabu. Maneno yangu yale ya Diamond Platnumz, kila binadamu ana umuhimu wake. Yeah.
Kwa upande wa Mwijaku, Mwijaku ni mtu ambaye yuko pande zote. Watu wanashindwa kuelewa yuko pande gani. Watu wengine wanatafsiri kwamba labda ni mnafiki. Nataka nijue kwa upande wako wewe unamchukuliaje Mwijaku pindi ambapo anakuja kwa Diamond afu anatoka anaenda kwa Alikiba, anatoka anaenda kwa Harmonize muda huo huo?
Kigoma tunakwambia za mwamwa.
Kwamba
Za mwamwa. Yeye anajua, yeye anajua.
kwa Kiswahili sisi hatujui sasa.
Hamnazo.
Mwijaku
Za mwamwa hamnazo.
kwamba hajui kitu ambacho anakifanya.
Za mwamwa hamnazo.
Mwijaku
No comment. Za mwamwa hamnazo. Huwezi kuwa binadamu aliyokamilika kwa vile. Hakuna duniani binadamu aliyokamilika kwa vile. Ni za mwamwa hamnazo.
anasema amesoma sana Mwijaku,
Za mwamwa hamnazo.
kwamba aitumie elimu yake vizuri,
Za mwamwa hamnazo.
labda kumshauri sasa ili atoke huko.
No, no, no. No comment. Utakuwa za mwamwa hamnazo, utamshauri kitu gani? Hii bwana sio masiara bwana. Allah anakupa neema na muongozo kwa watu ambao mnajitambua. Huwezi kuwa mtu ambaye hujitambua ukapewa muongozo. Za mamwa hamnazo. Allah amfanyie wepesi katika maisha yake. Wala sana.
Watu wengi sana ambao wanakuwa karibu na Diamond Platnumz mara nyingi sana wanapata mafanikio. Nataka nijue siri moja tu ambayo inawafanya watu wote ambao wanakuwa karibu na Diamond wanapata mafanikio kwa haraka. Ukiangalia hata H Baba amepata mafanikio kwa haraka tofauti na vile ambavyo alikuwa kwa Harmonize.
Diamond hana roho mbaya. Hana roho mbaya, nadhani mwana show ya juzi ya Mwanza. Diamond alimheshimisha H Baba. Alichukua mic na akaanza kusema kwamba niko na brother, na brother akapewa mic akaimba, Diamond anacheza, ile ni kumpa heshima. Diamond anawaheshimisha watu bila kuwa na kitu. Yeye Allah atamlipa. Allah atamlipa. Anakupa heshima kubwa sana mbele ya umati, anakuheshimisha. Kuna wengine umeenda kutapeli watu sababu Diamond amewaheshimisha tu, amekuwa wezi. Diamond anakuheshimisha kwa sababu upate riziki, ulishe wanao. Amekupa heshima kwa sababu uwasaidie watu. Kupa heshima kwa sababu usaidie wazazi wako. Diamond akupe heshima ukatapeli watu. Diamond hakuheshimishi ukaibiwe. Diamond hakuheshimishi ukamzingue mtu. Diamond hakuheshimishi ukawavimbie watu. Diamond hakuheshimishi ukawe na roho mbaya, hapana. Ukawe mvuta bangi, hapana. Diamond anakuheshimisha ili uweze ukawasaidia watu. Yeye atalipa na Allah. Anakuheshimu, anakuheshimisha. Allah mjalie Diamond bwana. Ana roho nzuri sana, roho yake tofauti na mtu yote duniani. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu mama yake, mama Sandra Mama Dangote, amtolee zile homa homa, matatizo, maradhi, amwepushie yote haya, amjalie Anko Shamte, awajalie familia yake Diamond na yote, kina Esma wote awajalie wanaishi maisha mazuri sana, na maisha wanaishi maisha fulani yale ya lawama sana. Watu wanakwenda pale kwa nia nzuri tu ya picha, wanakubali, baadaye wanakuwa wanaona vibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awaepushe na watu ambao sio. Yeah, mimi nawapenda sana.
Diamond na H Baba kwa mara ya kwanza walipokutana Mwanza, watu wanadai kwamba H Baba bwana ile siku alivurugwa ndo kitu ambacho kinamfanya sasa hivi
Lazima. Mimi wakati namuombea ilikuwa shida kidogo. Kwa sababu Simba sema huyu bwana anaweza akawa sio mtu mzuri. Lakini Simba alikaa kwa basi one love brother, basi acha nimheshimu.
Kwa H Baba umemwombea.
One love sana. Nilimwombea bwana arudi pale apate hela, aishi maisha mazuri.